Mwanzo sura ya 15. Hii ni hotuba ya makambi. Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako. Tusome pamoja mambo machache. Jamani, tumefika hapo?
Ndio.
Hebu kama umefika sema amina.
Amina.
Haya. Hii kwa ufupi kabisa tutasoma fungu la 14 na 15. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Mafungu haya kwa ufupi kabisa, kabla tujaanza kuyachakata, ni kisa cha mtu anaitwa Ibrahim ambaye anaitwa Abraham. Alipanda kutoka Misri, yeye, mke wake na wajakazi wake wakiwa na Lutu. Abraham alikuwa ni tajiri, Biblia inasema. Akaendelea akasafiri kusini mwa Betheli na baadaye wakawa na ugomvi kidogo na ndugu yake Lutu. Wakagombana wale wachunga kondoo, baadaye wakatengana. Mmoja akaenda upande huu na mwingine upande huu, na ndipo baadaye Bwana anamwambia sasa Abraham, baada ya kutengana na Lutu, akainua macho akapewa sasa pande zote, na yeye akatawala. Hilo ndilo neno la Bwana tunalokwenda kulipitia mchana huu wa leo, na Mungu alibariki neno lake kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
Jamani, nimesema? Wana makambi, nimesemaje?
Ili safari ya Kanaani iendelee.
Kuna wakati anatakiwa kufa mtu ili safari ya Kanaani iendelee. Kuna wakati anatakiwa kufa mtu. Mwanzo sura ya 11 na fungu la 31 ndilo linalotusaidia kupata hiyo concept. 11 na ile fungu la 31 anasema, Tera akamtoa Abraham mwanawe na Lutu mwana wa Haran mwana wa mwanawe na Sarai mke wa Abraham mwanawe, wakatoka wote katika Uru ya Wakaldayo waende nchi ya Kanaani. Wakafika mpaka Haran, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Haran. Tera ni baba yake na Abraham. Tera wamesafiri na Abraham. Ukiangalia vizuri, Biblia inasema aliyeitwa ni Abraham, lakini Tera baba yake aliamua kufuatana na mtoto wake ili aende katika nchi ya Kanaani. Ilikuwa ni mji, walikuwa wanaishi katika mji wa kawaida. Tera, wanahistoria wanasema alikuwa ni mfanya biashara wa vinyago, alikuwa anauza vinyago vya kipagani. Harani ilionekana waliposafiri, wanasafiri wanatoka kule Uru ya Wakaldayo wanaenda Kanaani. Walipofika Harani wakaweka kambi pale Harani. Tera akaanza biashara ya vinyago. Wanahistoria wanasema akaanza kuuza vinyago na biashara ilikolea, biashara ilikubali. Tera wazo la kuendelea na safari ya Kanaani likaisha. Tera akasema, si ndio hela sasa zimepatikana hapa, inakuwaje? Ni sawa na wale watu wanaopata fedha kutoka kwa mirungi na madawa ya kulevya, pamoja na kwamba ni haramu, lakini Tera akaona hawezi kuendelea na safari ya Kanaani, maana ameshafika. Alikuwa ni mtu anayetaka mafanikio ya haraka, na ndio maana Biblia inasema Tera akafa. Kuna wakati Mungu ilibidi aruhusu Tera afe ili safari ya Kanaani iendelee, ili kumnusuru Abraham. Tera alitakiwa kufa katika makambi haya. Inawezekana umeweka kambi Harani kwa sababu ya mila na desturi. Inawezekana umekaa kwa kuenzi tamaduni pale Harani. Inawezekana kila unapotaka kutoka mila zinakwambia subiri kidogo. Inawezekana kila unapotaka kwenda Kanaani tamaduni zinakwambia subiri kidogo.
Unajua kuna mivuto katika eneo, unajua kuna umaarufu katika maeneo, wakati mwingine zinatuzuia kama zilivyozuia kwa Abraham. Nataka nikutie moyo katika makambi haya, inabidi Tera afe, safari iendelee. Sema amina.
Amina.
Mimi katika makambi haya sijui kwamba Tera wako ni nani, sijui. Inawezekana Tera wako akawa ni biashara, mimi sijui. Tera. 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 Jamani, Tera. Tera amekuwa kizuizi kwa Abraham. Tera amekuwa laana kwa Abraham. Tera amemzuia asiendelee na safari ya Kanani. Katika makambi haya sisi tuko kwenye safari ya Kanani. Dunia hii sio mahali petu, tunaelekea mbinguni, lakini huenda kuna Tera anayetuzuia. Tera anaweza kuwa mtu wa rafiki yako. Tera anaweza kuwa tabia yako mbaya. Tera anaweza kuwa mazoea yako mabaya. Tera anaweza kuwa mwenendo wako mbaya. Tera anaweza kuwa ndugu yako wa karibu. Tera anaweza kuwa jirani yako. Unajua Tera anaweza kuwa mfanyabiashara mwenzako. Tera anadanganya. Tera anashawishi. Tera ametupotezea muda. Tera anafanya kazi kwa niaba ya shetani. Tera ni agent wa ibilisi. Tera amefanya wanaume waache wake zao na kwenda kuoa wanawake wengine. Unajua Tera amewafanya wanawake waache ndoa zao na kuolewa na wanaume wengine. Unajua Tera amewafanya wachumba wakutane kabla ya ndoa na mambo yao yaharibike. Unajua Tera amefanya mabinti wakapata mimba ili wasiolewe. Unajua Tera yuko ameingia kupitia pombe. Tera ameingia, huenda akawa ni sigara. Tera huenda akawa dawa za kulevya. Ni katika makambi haya tunamuomba Bwana avunje vunje Tera kwa jina la Yesu.
Amen. Na.
Tuko safarini. Kambi hili ni sehemu ya kutujazia mafuta, maana tunakwenda mbinguni. Unajua kina Tera wameingia kwenye kwaya, wametafuna kwaya na kwaya zimemalizika, haziendelei tena. Unajua kina Tera wamekuja, wametafuna washiriki na safari zimeshindikana. Tera wameingia kwa wazee wa makanisa na makanisa yamekufa. Tera wameingia kwenye maidara na maidara yamekufa. Tera ni hatari. Tera anatisha. Tera ni kirusi zaidi ya korona. Tera ni zaidi ya kansa. Katika kambi hili tuwakatae wakina Tera kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwambie jirani yako, wewe ni Tera.
Wewe ni Tera.
Tera. Tera. Ilibidi Tera afe. Jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili katika hotuba hii. Jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili. Mungu anaweza kumtumia mtu yeyote wa kawaida kutimiza njozi yake. Jambo la pili. Mungu anaweza kumtumia mtu yeyote wa kawaida kutimiza ndoto au kazi yake. Biblia inaeleza vizuri kwamba Abraham alikuwa ni mtu wa kawaida. Abraham hakuwa na CV. Lakini siku moja Mungu anamuita Abraham. Anasema, Abraham, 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 mimi ni Mungu wako, sawa. Toka huko uliko, nenda katika nchi ya Kanani, nitakuagiza uende. Baba yeye hakutaja nchi. Kwa hiyo Abraham alikuwa ni mtu wa kawaida. Uru ya Wakaldayo ilikuwa ni nchi ya ibada za sanamu, ilikuwa na ibada za mioto, kuchoma watoto, miungu na sanamu ndizo ziliabudiwa. Katika mazingira haya Mungu anajichagulia na kumuita mtumishi wake Ibrahim, anajitwalia chombo cha kazi yake. Nataka nikutie moyo katika makambi haya, hata wewe ni chombo cha Bwana. Sema amina.
Amen.
Wewe ni chombo, usijione ni dhaifu. Ndio, ndugu zako sio Waadventista wa Sabato, sawa. Ndio, elimu yako ni ya kawaida, sawa. Ndio, wewe ni mshona cherehani wa kawaida, sawa. Ndio, wewe ni mtu tu wa kawaida hapa Hedaru, unaonekana kuwa ni kwa kawaida, lakini nataka nikutie moyo katika makambi haya, wewe ni chombo.
Amen.
Jamani wana makambi, wewe ni chombo.
Amen.
Una mchango mkubwa katika kanisa, una mchango mkubwa katika kazi ya Bwana. Mtu yeyote asikudharau. Nimetiwa moyo na vijana pia wanaoimba katika kwaya za vijana. Nimetiwa moyo katika kwaya zinazofanya muda mwingi wa mazoezi. Nimetiwa moyo na wazee wanaojitoa kwa ajili ya kazi. Nataka nikutie moyo, mtu yeyote asiudharau ujana wako, mtu yeyote asidharau jinsia yako, mtu yeyote asidharau namna ulivyo. Wewe ni wa thamani na Bwana anaweza kukutumia kwa kiwango kikubwa. Sema amina.
Amen.
Unajua Mungu anaweza kumwita mtu yeyote na kumpa nuru yake kwa ajili ya kazi yake bila kujali anatokea wapi. Unajua Musa alikuwa na kigugumizi, lakini Mungu alimtumia. Unajua mavazi ya Daudi hayakumfaa kupigana na Goliati, lakini Mungu alimtumia. Unajua Yohana Marko alikataliwa na Paulo, lakini Mungu alimtumia. Unajua Timotheo alikuwa na vidonda vya tumbo, lakini Mungu alimtumia. Hivi unajua Daudi alikuwa kijana mdogo, lakini Mungu bado alimtumia. Hivi unajua Petro alikuwa na hofu ya kifo, lakini bado Mungu alimtumia. Hivi unajua Yohana alikuwa akitafuta haki yake mwenyewe, lakini bado Mungu alimtumia. Hivi unajua Naomi alikuwa ni mjane, lakini bado Mungu alimtumia. Hivi unajua Paulo alikuwa ni muuaji, lakini bado Mungu alimbadilisha na kumtumia. Hivi unajua Musa alikuwa ni muuaji pia, lakini bado Mungu alimtumia. Unajua Yona alimkimbia Mungu, lakini bado Mungu alimtumia. Hivi unajua Miriam alikuwa msengenyaji, lakini bado Mungu alimtumia. Unajua Tomaso alikuwa na mashaka, lakini bado Mungu alimtumia. Hivi unajua Yeremia alikuwa hana mke, lakini bado Mungu alimtumia. Hata wewe Mungu amekuita akutumie.
Amen. Amen.
Wangapi wanakubali kutumiwa na Bwana? Wanyoshe mkono, punga mkono wako. Bwana akubariki sana. Tumika.
Amen.
Umepewa kaushemasi, tumika. Umepewa kupiga gitaa, tumika. Acha maringo. Kuna watu wanataka wabembelezwe. Hey, alo habaye sasa, hey, tuna safari ya kwenda, hey, mpaka aseme jamani mimi sina hela, hey, familia yangu, atafutiwe kaposho kaziada. Tumika, maana maisha yetu ni mafupi. Acha Bwana ajitukuze kwa kazi zetu. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu. Ndio tunamaliza hotuba hivyo, usifikiri ni ya muda mrefu hii. Jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu. Jizoeze kutembea na watu wa maana. Hivi nimesemaje? Hebu mshtue kidogo. Naona kuna mtu analala mahali hapa. Mshtue kidogo asilale. Yaani maana. Hey, sasa sikiliza vizuri. Katika safari hii Lutu aliambatana na Abraham. Ukisoma vizuri Biblia inasema Mwanzo 13 fungu la kwanza anasema Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye. Pigia mstari. Na Lutu pamoja naye. Na fungu la tano anasema na Lutu alisafiri pamoja na Abraham, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo. Kwa hiyo Lutu, Biblia inasema Lutu alikuwa ni binamu, ni mtoto wa ndugu wa Abraham, alikuwa ni mtoto wa kaka yake na Abraham. Kwa hiyo Lutu aliambatana na Abraham. Of course Lutu baba yake alifariki. Kwa hiyo akawa amekuja kwa Abraham, anakaa kwa Abraham, anakula kwa Abraham, anaambatana na Abraham. Kwa Lutu alikuwa sehemu ya Abraham. Kuna msemo wa Kiswahili unasema penye msafara wa mamba na kenge nao huwa wapo. Kwa hiyo Lutu aliona kuna faida akikaa karibu na Abraham. Alishaona njozi za Abraham, ameshashuhudia Bwana anamuita Abraham, anazungumza naye kwa njozi. Haya, Mungu anamwambia Abraham, Abraham, hey, jiandae. Wewe nitakuja nikufanye kuwa taifa kubwa, jiandae. Kalutu kalikuwa kanasikiliza mahali, kanaenda kwa baba yake mdogo, anamwambia baba, nimesikia Mungu anazungumza na wewe, sasa na mimi uniruhusu twende pamoja. Yaani Kalutu kalichukua advantage Ya kuwa karibu na Abraham ili kaendelee kubarikiwa. Unajua Biblia inasema katika Zaburi 1:1, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Unajua Mithali 13:20 anasema, enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wapumbavu ataumia. Nataka nikutie moyo katika makambi haya, tafuta kutembea na watu wa maana. Wewe ni mtu wa maana, usitembee na watu wasio na maana. Wako wengine wa Kristo leo wanahangaika na wacheza pulu. Wako wengine wa Kristo leo wanahangaika na wacheza karata. Wako wengine wa Kristo leo wanahangaika na wacheza masolo. Wako wengine wa Kristo leo wanahangaika na watu wa vilabu. Wewe ni mtu wa maana. Tembea na watu wa maana. Waadventista ni watu wa maana. Sisi sio watu wa kubabaisha babaisha, ni watu tulio smart. Ni watu tunaojua kanuni za afya. Ni watu ambao magonjwa mengine haya hata hayatushitui, maana sisi ni watu wa kanuni za afya. Katika makambi haya wewe ni mtu wa maana. Ambatana na watu wanaosafiri kwenda mbinguni. Tuseme amina. Wewe sio wa kuambatana na watu wa motoni hata kidogo. Wewe umefiwa na Yesu msalabani. Wewe una muhuri na chapa za Yesu Kristo. Wewe ni mtu wa maana. Jizoeze kuambatana na wanaosafiri kwenda mbinguni. Sema amina. Jambo la nne. Jambo la nne. Jambo la nne. Utajiri sio dhambi. Kwa hiyo jenga tabia ya kuutumia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Utajiri sio dhambi, lakini jenga utaratibu wa kuutumia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mwanzo 13 fungu la pili anasema, naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli. Huyu bwana alikuwa ni tajiri sana sana. Yaani Ibrahim alikuwa tajiri. Tajiri. Jamani, tajiri. Tajiri kipale mnasemaje? Mzuri. Alikuwa mzuri. Abraham alikuwa mzuri. Hivi mnawajua matajiri? Mimi nimebahatika Jumatatu iliyopita kushika mkono wa Laizer. Laizer bilionea wa Tanzania ambaye juzi ameuza Tanzanite na serikali ikainunua. Tukiwa msibani pale Melelani, Laizer akaja akanishika mkono anasema, "Hey, mchungaji, asante sana kwa ajili ya neno, nimebarikiwa." Nikashika mkono wa Laizer. Yaani kidogo nimwambie sasa uniachie ka bilioni 1 mzee. Yaani lakini nikasema sasa Kikuru ukiomba sana hela sasa ni shida. Lakini nikashika mkono wa Laizer, na ni mtu wa kawaida, hana bodyguard, yuko hapo, tunatembea naye, tukapelekwa high table pamoja, tunakula naye. Sasa namtania tania, namwambia Laizer, sasa si unaongeza mke sasa, maana wewe ni Masai. Anasema hapana, mimi nayo 4 tu imetosha hiyo, sitaongeza tena. Na watoto 30 hawa. Na yeye anasema nataka nifungue kituo cha watoto yatima na shule ili niweze kutumia sehemu yangu ya pesa kuwasaidia wanajamii. Laizer ni moja ya matajiri. Abraham alikuwa moja ya matajiri. Hivi unajua Abraham alikuwa na jeshi? Alikuwa na jeshi. Yaani jeshi linamlinda. Alikuwa na konvoi, akisafiri hapa anaenda na mabodyguard. Yaani kama ingekuwa ni leo, ana bodyguard wanaomlinda, ana maaskari kama ingekuwa leo. Yaani Abraham alikuwa na maaskari. Ndio maana baadaye Lutu akija kutekwa huko, aliwapeleka maaskari wake wakaenda kumuokoa. Yaani alikuwa anatembea na dhahabu. Biblia inasema utajiri wa Abraham unasema kwamba Ibrahim alikuwa tajiri wa dhahabu, halafu fedha na mifugo na mali za kutosha. Yaani alikuwa mzuri wa vitu vya kutosha, dhahabu.
Of course serikali inaweka mambo yake kwa dhahabu. Wanakuwa na dhahabu, yani pesa inawekwa kwa dhahabu. Ukiambiwa kuna benki kuu humo ndani pamoja na mapesa, lakini kuna dhahabu. Dhahabu. Sasa alikuwa nazo za kutosha Abraham, lakini hatuoni mahali popote utajiri umemgeuza na kuwa na kiburi. Si leo tuna Waadventista hapa wananisikiliza, wamepata boda boda moja, wamekuwa na malingo. Boda boda. Hivi ukipewa bajaji, kuna watu Mungu amewabariki wamekuwa tu na escudo, kagali, kanoa, wamekuwa na malingo, hata hawataki kusalimia watu, wako expensive, yani wako matawi ya juu. Hivi ukifika level ya Laizer, si tutakufa wote. Wakristo katika makambi haya, Bwana akitubariki tuwekeze kwenye kazi yake. Si useme amina? Wewe utajiri wako umeutumia nini? Utajiri wako umeutumia nini? Leo tumeweka wakfu hapa, mtu aliyetengeneza sanduku la sadaka. Wewe utajiri wako umeupeleka wapi? Bwana amekubariki, una kamshahara, una chapa yoyote ya Yesu, yani ya kwamba Yesu nimekufanyia hiki kwenye biashara yangu, Yesu nimekufanyia hiki kwenye mshahara wangu, Yesu nimekufanyia hiki kwenye bodaboda zangu. Ni jambo gani umeliacha alama? Mbona ndio umekuwa ni mtu ambaye umeanza kubadilika, umeanza kuwa na lugha mbaya, umeanza kupandisha vioo vya gari, umeanza kutokuhudhuria kanisani, umeacha hata kuimba, eti unasema niko busy na pesa. Pesa zina kawaida ya kuisha. Hivi nimesemaje jamani? Huwa zinaisha. Walikuwepo watu matajiri, leo ni maskini. Walikuwepo watu wana mahoteli, leo wanatembea kwa miguu. Walikuwepo watu ni maluwatani wa pesa. Pesa zina kawaida ya kuisha. Narudia tena, pesa zina kawaida ya kuisha. Salimia watu, hela zinaisha. Hela ni za muda. Hela zisikupe kiburi. Hela zisikufanye ukasahau wengine. Hela zisikufanye ukasahau wazazi. Hela zisikufanye ukaacha mke. Hela zisikufanye ukaacha kuhudumia watoto. Pesa zinaisha. Wekeza kwenye kazi ya Bwana. Kama kuna mtu amenielewa aseme amina. Kuna wakina mama wanahangaika leo, wameachwa na waume, maana waume wameenda kulima kule Ruvu, Mungu amewabariki, halafu wamevuna mavitunguu, wameuza, wamekuwa mabilionea, halafu anakaa mwanamke kakando pale mabilioni, halafu mwanamke ameachwa hapa anahangaika, watoto hawana hata karo, watoto wanaugua, hawana hata pesa ya kwenda hospitali. Mwanaume amepata hela, ameacha mke. Hatuoni mahali Abraham alikuwa na tabia hiyo. Abraham alikwenda hatua kwa hatua. Abraham alizidisha ibada na maombi. Namna utajiri ulivyoendelea ndivyo Abraham anafunguka, ndivyo Abraham anamtegemea Bwana. Nataka katika makambi haya Bwana anyanyue matajiri watakaokuwa wanyenyekevu katika makambi haya. Nilienda kwenye uzinduzi wa mikutano, ni uzinduzi wa field inaitwa Gold Belt ambayo iko kule Kahama. Sasa kiwanja cha kujenga field kimetolewa na mwanaume mmoja pale pale Kahama mjini. Na huyu mwanaume amejenga nyumba kubwa. Siku ile ndio tulikwenda kula pale tukiwa na mwenyekiti wa division Mchungaji Ruguri. Na yeye pale nyumbani ametengeneza ile nyumba na kuna sehemu ya ibada. Ameweka chumba maalum cha ibada. Kile chumba kina carpet, kina viti vya ofisi kabisa, kina mahali pa kuhubiria kama kibweta hiki kinachotumia, lakini kina kinanda. Yaani kile chumba ni cha ibada. Anasema mimi pamoja na kwamba Bwana amenibariki, lakini najua baraka zake zimetokana na mimi kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo nataka familia yangu iwe katika maombi kila wakati. Wewe na utajiri wako, je, unaendelea kuomba? Wewe na utajiri wako, je, unaendelea kumtegemea Bwana katika makambi haya?
Bwana atukumbushe kumtegemea hata katika mafanikio. Sema amina. Abraham alikuwa ni tajiri, lakini bado aliendelea kumtegemea Bwana. Unajua Biblia inasema katika Warumi 10:14 anasema basi wamwite.